Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
So kaa kuna msee amekuwa akiscore own goals hapa Kenya, ni William Samoei Ruto. Huyu msee kuna vile amekuwa akichoma picha design nyingine ile haibambi mpaka of course alirushiwa kiatu majuzi, and according to me ilikuwa accidental, but kitu ilinibamba ni tweet fulani ya ira yaje. Ira ili tweet kitu ingine. Nisambia sasa kile uli tweet je kurushiwa kiatu.
Oh, hiyo nilisema the easiest way to avoid kutupiwa kiatu ni kukaa kwa ofisi, mtu wangu.
Sikia hiyo.
Yeah.
Ira iko na za ovyo hivyo. So
But nilicheki analysis yako yuge uli analyze ukasema ni accidental, nikacheki video. Pia mimi nikaona kuna raia ilichapa hiyo kiatu kofi moja ijuani.
Kuna raia imeshikilia kiatu ka kamera, msee akiwa nyuma akasema toa hii ujinga, akaigonga ndio ikafly ikienda kwa direction yake.
Iko Nini.
And of course niko naambia raya hakuna haja ya kuencourage violence, cause makarao unajua ataside na gava, na violence ya makarao ni different, unajua ile, so hatuwezi kuwa kwa hiyo situation. But on goal nataka kubonga juu yake ni kumekuwa na rumor that umse alirelease Jowie Irungu, si ndio? But kuna another story ile imeconfirm ya hii rumor, na hii story kitu fani ni somehow ina involve Maraga jo. Yeah. Kuna vile hii raya sijui kama ilidu hii kitu ikijua ni Maraga iko involved ama alifanya kama bila kujua. Kwa sasa kuna raya fulani inaitwa Ezekiel Kosgei Chelimo, si ndio? So ilikuwa ni 14 years later mzee Chelimo walks free after conviction of defiling. Then wakaendelea mtoi wa miaka 4.
What?
Ruto amerelease msee yuko 77, ule akiwa 63 ali najisi mtoi kuna miaka 4. Justify that for me. Nataka tu yani tutry kuiangalia in which world ile msee alikuwa 63 anaweza umiza mtoi yuko na miaka 4 alafu bado aachiliwe.
It's not
Unaelewa?
Ati good behavior.
Good behavior gani?
Oh, ameachiliwa juu ya good behavior ama ni pardon tu?
Sio achiliwa, eh.
Sijui.
Unakuanga pardoned if they wakiangalia kama wewe ni reformed vitu kama hizo. So that's the things they look at. Petty offenders.
Yes.
But
Yes.
I think if he yes.
unajua msee by the time anafungwa alikuwa mature man, so hakuna kureform, eh?
Ndio nasema if he pardoned
Yes.
such a guy, because of course lazima wakuwe kuambiwa this guy did this and that is why it's not even nini the judge, because I don't think judge akona hiyo pardoning power.
Yeah. Majaji wanaweza sikiza tu appeal.
Inakuanga based on yes, a judge can only declare you're not guilty, hivyo tu, akiangalia evidence na nini. But a president, I think yeye ndio wacho hizo mandate ya nini za pardon, hakuna mtu mwingine.
Yes, yes. Anaweza pardon mtu yote.
So the fact that unaletewa watu wanafaa kurudi back to the society, lazima ukijua what this person did na amekuwa huko for how long. Yes, I'm sure. So for him, since hawa watu wenye muona wakiachiliwa times za tuseme celebration, tuseme Madaraka Day ama Jamhuri, wanakuanga ni petty offenders.
Yes.
Unajua wale watu wa touting, sijui nini.
Yeah.
So if he got released to, I think to the president, this is a petty crime.
Yeah, because yeah, compared to akina Didmus Barasa, yeah.
Yeah.
Alafu apart from Didmus kulikuwa na ile raya ingine pia ilikuwa na attempted. Nakumbuka jo. Mithika si alikuwa na attempted jo. Jo.
Kuna senator, yes.
Yesu alikuwa na attempted. Alafu kuna senator mgani?
I think either if he's an MP ama nani. Kuna raya hiyo side you guy. You camp, kwa hiyo camp ya nini? Ya side ya Ruto.
Ule mse wenyu ni Kagombe ama Kagombe?
No, zizi. Kuna raya ilikuwa imepatikana before their defilement.
Oh, juu ya defilement pia. Yeah, yeah.
Msichana wa high school. Sasa alipatikana, yes.
Oh, ule wa Mogotio.
Alikuwa apatikana, yes.
Ule MP wa Mogotio.
Alikuwa apatikana Airbnb na yeye.
Oe.
Yes.
Aya, hiyo story by the way, mademu leta noma.
But sasa tutaenda mbali.
Yes.
To go back to hii pardon, to go back to mtoi wa miaka 4. So mtoi alikuwa miaka 4 na nusu. Alafu hii story yake ni horrifying, eh? Kuna vitu zile nitasensa kwa siwezi zisema, ni disgusting, si ndio? But ukienda kwa newkenyalaw.org wagoneza pata hizi story zote. So kuna Ezekiel Kipkosgei Chelimo versus the Republic. So Republic ikiwa Kenya, sindio? Court of Appeal, alafu kwa Court of Appeal at Eldoret. Criminal Appeal 12 of 2012, sindio? Alafu judges DK Maraga, DK Msinga, AK Murgor, sindio? DK Maraga unajua ni nani?
Mm.
Hiyo gani ni David, sindio?
Mm. Ah, mm.
David Kenai Maraga. Yes. Judgment date 10th December 2015, sindio? Wali throw out kesi ya hii raya. Kwa namba 8 waliandika hivi: having read the record of appeal and considered the rival submissions by counsel of the appellant and those made by the learned prosecution counsel, we find the issue of the child having been najisid is not in controversy. Sikia hiyo. PW1 saw the child walking with her legs astride. Sikia hiyo, PW1, I guess ni prosecution witness 1, sindio?
Yes.
On examining her, she saw a whitish substance in her. Then sehemu nyeti. Mtu yuko 4.5 years old. Alafu the president who majuzi akiattack nani? Akiattack Cleophas Malala alisema tuna encourage pedophiles. Ame unleash a pedophile in the society. Hii ni pedophilia level ingine.
That's a
Hiyo anafanya ule fala mwingine. Ule fala mwingine kwa anaitwa nani? Anakaa angel.
Mm.
Mtu wa
You are a Mokot, yeah.
Mm.
4.5 years.
Because huo ni mtu hajaanza kutembea bado, si ndio?
Mtu wa 4.5 years. 4.5.
No.
Ziashaanza kutembea, but ni mtu wa
Mm.
Kuna vitu,
4.5.
Mm.
not even that, eh?
Utaonaje mtoi wa 4 alafu ufikirie juu ya ngono?
Yes. Not even that. This is a person mwenye at 4 years old you don't know right or wrong.
Yeah.
Tuanzia hapo. Kuna conscience hauja, as in, you're barely from your mother's tits. You know nothing.
Omtoi ali, alafu mtoi ukisoma hii story yote, omtoi ali identify akasema ni kimse. Alisema ni hicho kimse. Alafu hiki kimse kilidu hii crime kilikuwa na mafala zake zinamgoja nje. So zilisema ati hiyo time tulimgoja nje haikuwa enough. Unaelewa? Mtu wa miaka 4, alafu William Samoei Ruto in his infinite wisdom decides this is the sort of person to bring back into the society. And this is the reason why Kenya waga inani disappoint levels zingine. Because ni sijui vile mnachukua, but mimi msee yote amenajisi mtoi hafai kuwa na any daylight. An adult. And not just an adult, a 63-year-old adult. Rapcha atakuambia kitu moja. Ukishafika hii age tumefika kina 40, mtu steady tu when there is purpose. Apart from ile asubuhi.
Yeah.
Ile asubuhi ile ukiamka kwa kitanda. Unacheki? Hiyo inakuaga tu. But during the day, the rest of the day, utadeal na economy ama utakuwa hapa umenyonji.
You guy yo bidhaa wagena. Lazima mdarane you guy ndio kaamke, ndio kashtuke.
Ndio kajue, like bila job akaamkagi, kako dos.
Mm. Mm. Kakajua kuna wera.
Bila job kako like I'm jobless, why am I waking up?
Eh.
Kanachukua ka blanket kanarudi jo kudos jo.
Yeah. Mm.
Akataki kujua story mingi.
Mm.
So yeah, so hii ndio raya Ruto ameunleash kwa society.
Na kwani vile yeye amesema kwani alikuwa juu ya hawa wasee ama? Alipatiwa tu list bila kujua
Alikuwa anajua hauwezi
Lazima uko ukijua.
Hmm?
mtu ambwa crime, una crime.
Lazima.
Nasema lakini si umesema hiyo upewaga list and then unawapardon.
Yes.
Yes, lazima ambwe crime.
Mm.
Yeah.
Oh. Mm.
Unless alisema yeye alifungwa kimakosa. Unless aliwa pardon too blindly, but I doubt.
Mm. Mm.
I really doubt.
Mm.
But hii
Juu ukicompare na wale wenye Obako aliachilia, Obako aliachilia ule buda wa 35 years, unamkumbuka? Ule alikuwa mistaken identity ya Pio Gama Bin.
Alikuwa amedu nini? Oh, okay.
Huyo kuna mwanasiasa. Hiyo raia ilikuwa imefungwa hiyo crime si yeye.
Hiyo tunakubali.
Yeah.
Hiyo hata hatuwezi teta.
Na hata vile
You're sick is not a criminal. Kama you didn't even commit the crime, you're innocent.
You're innocent, yes.
Yes, you're just failed by the state.
ilikuwa story yake ilikuwa funny you guy.
Yes.
Alikuwa best na Karao. Mm. Huo Karao I think akamtuma. Yeye ndiye alimshikanisha. Mm. Hivyo tu na hiyo story kaishi hapo.
Oh.
So nikicheki pardon kama hiyo Obako naona ina make sense. Hii ya ira ingine umesema jo ni rape. Hata enzi za Moi sidhani kama nilisikia story za rape. Moi alikuwa anaachilia tu petty petty criminals, unajua.
Mi sidanganyi, ukiniletea list ya wase nitaangalia crimes wase wamedu.
Mm. Mm. Mm.
Number 1, huyu aliiba kuku, alikuwa pua, achilia, si ndio?
Mm.
Because Huu mse aliiba kuku,
Trying to survive, yes.
kumnini kum keep jela, you spend more money than hiyo kuku. Afadhali tubuy hiyo mtu alipoteza kuku. Una understand? So hiyo tunamwachilia. Hii raya ilipata mse fulani na waifu wake, maybe in a fit of rage inaweza kuwa ilidedisho mse, understand? But imeserve 14 years, hiyo tunaweza maybe ilichukuliwa kama first degree, inafaa kuwa manslaughter, tunaweza achilia. Una understand? Kuna jisi mtoi haiwezi kuwa kwa anywhere kwa nini zangu. Kuna jisi dem mkubwa haiwezi kuwa kwa anywhere. Kuna jisi, hakuna crime law kaa kuna jisi, 'cause kuna jisi ustay na wewe forever. Kitu moja naweza wauliza, ushaibiwa kitu, si ndio? Zile vitu zote ushaibiwa, hukumbuka kila kitu ushaibiwa?
Is
Kuna vitu ulisahau, si ndio? So mwizi, naweza forgive mwizi, siwezi forgive mnajisi, 'cause mnajisi hiyo crime ustay na the victim forever. Unajua hivyo? It stays with the victim forever. Hakuna ati mtu amenajisiwa, ikuwe ni boy amenajisiwa na maboy, ikuwe ni dem amenajisiwa, anaweza waisahau. That stays with you forever mpaka ile siku atadedi.
Yeah.
Alafu naachilia kimseka hiki. Alafu sasa it gets worse, jo. Standard walikuwa wameandika, when news of his release reached his village in Bugar, a small crowd gathered to travel to Eldoret to welcome him back.
A small crowd. Eh. Kwani huyo msee alikuwa mdosi ni?
Hiyo ndio kitu nimefikiria. So kile nimefikiria, cause
Anakaa kwa buda alikuwa anaka kitu.
alafu sikieni tofauti, jo. So ufala alikuwa sentenced on July 28, 2011, sindio? To serve a life imprisonment sentence, sindio? Alafu on 10th of December 2015, Mr. ama ni Justice Maraga akasema hii raya haifai kuona daylight any day. Alafu William Samoei Ruto akaamua, huu ni mnajisi, he's part of our society. Hasa wawili wanafaa kurun for president.
Akamwachilia in broad daylight.
Eh?
Yeah.
Yes?
Eh.
Msee mmoja amesema unaweza najisi na urudi kwa society. Msee mwingine amesema ukinajisi haufai kurudi kwa society. Mnapatia nani kura? Unajua hii ujinga tumesema ati lazima president akuwe mang'aa, ni ujinga. Hii ndio inakuja na umang'aa.
Unasema I think now he's even worse than the guy released.
Yes.
Because you don't know, no such guys, eh? You don't know if that was the first case.
Yeah.
Yeah. Hii ni kushikwa, alishikwa.
You don't know, yeah, ujui kama kona mavictims wengine.
And then kama ni mtu mbaya umemprotect for future, because ile time ingine atashikwa atasema mi unajua hata nilikuwa nimewekelewa before na labda sasa ameidu.
So hizo ndio vitu rahisi jo anatuanlishia hapa jo.
But hiyo niko sure ameachiliwa juu ni mkale.
Rais manzee.
Hiyo I have no fear of contradiction whatsoever.
Alafu yes, alafu apart from Kale utapata hii raya ni
I see.
Au,
mobilizer.
Yeah.
Utapata ni mobilizer.
anajua siasa.
Maybe ilifanyaga Ruto ile job times ama Eldoret North huko. Ilifanyaga job. So sasa yeye ajali jo mtoi. Ajali that mtoi saizi iko 18, si ndio? And most probably she's never forgotten hii kitu ile happen.
No, you can never forget such a thing.
Acheki. So umtoi atambua hii kifala ile kuna jisi. Apart from kuna jisi kimeachiliwa na rais wa Kenya.
Yes.
Alafu hapa ndio nawaambia gajo tribalism haiwakiki. Umse alinajisi demkale. Hakuna jisi mjaka, hakuna jisi msapere. Ilikuwa demkale. Hajataja mdem mwenyewe, but niko sure ni 100% demkale.
Yeah.
But niko Eldoret, but hawajali.
Juu ni huko Eldoret huko.
Hawajali that two dem for the rest of her life atakuwa na hii crime. Hiki msee Maraga, yani ilio kitu tukaa kina Maraga wanafaa kutafuta tukaa sisi jo. Pale kwa speech wengine wana support kuna jinsi sisi tunafunga cause hakuna kitu you guy unaweza niambia we ni William Samoei Ruto, unaweza kosa watu wa kupardon hii nchi.
Yeah. You go unaweza ride nayo.
Ah, zi, zi, zi.
Unajua ni
Hakuna.
In fact unajua hata hiyo tu kamiti kuna watu wengi sana wenye wako innocent unajua.
evidence. Ulicheki yule kuna kuwa na doctor fulani aliendaga jela juu alibuy second hand phone. Ulicheki story yake?
Yes.
Hiyo tumika ka example ya never buy a second hand phone.
Yes.
Na every evidence ina show hakuwa involved kwa hiyo murder.
Alibaya sijui ni, was it a relative? Eh?
Yes.
Yeah, alibaya a relative.
Unafikiri yuko pardoned? Yuko ndani ya jela?
Bado uko ndani?
That's a heinous crime.
Kimsekilina?
Na si huo ndo mtu wa kuachilia you guy.
Yeah, that's a heinous crime.
Eh?
Pale nini Doyen House.
Eh. Eh.
That's a heinous crime. But it's the level at which unajua pia sisi it always goes back to us, eh? Because the fact that kuna watu wana celebrate raya kama hiyo and then unaniambia ati they will see anything
Unajua pia mi nimesikia small crowd nikashindwa.
A small crowd gathered.
Eh? Eh.
you get.
In other societies, Inaitwa like a place kama States hivi.
Mm.
Raia husemaga napendaga kutumia States ka example. Muonyeshaga both side, good and ugly side za States. Ugly side, Donald Trump ni mjinga. Sawa, wacha tuendelee.
Mm. Mm.
States unakuaga ukitolewa kwa crime ka hiyo unakuaga RSO, registered sex offender.
Forever.
Mm.
Sikia hiyo rapture jo.
Yeah.
Mm.
Sikia, unaenda kutafuta keja, raiko, wewe ndio mtu ulikuwa unanajisi watu.
Mm. Mm.
Ulikuwa 1963.
Ah, kwa hivyo yuko ukiwa landlord unaweza check out hawa watu
Yeah.
Yeah.
wanataka keja. Oh, US hakunaga oo.
Kuna
Hizo raya azikuagi azinaga place, so unapataga hata zikipata makeja zinapataga keja area zao wewe wenyewe.
Eh? Mm. Mm.
Unakuaga tu hii ni area wanajisi.
Oh, registered.
Yeah, cause hautaki raya kaa hii kuishi karibu na raya kaa hiyo.
Oh, eh,
Sisi tunai welcome. Tunai welcome back.
Check, yeah.
eh.
As in, niko sure hata hiyo area kama hizo huwaga na rent inakuanga very cheap.
Ah. Ah, of course.
Yeah.
Yes, 'cause unajua kama ni RSO neighbor yako, hiyo raya ingine
Mm. Eh,
Yeah.
hata hutaki kujua ilifanya nini.
Alafu aje lazima ufunge mlango.
Yeah.
eh, eh, kukujie mzee.
Cause inaweza kosa mtu mwingine ikuje. Kuja mwenye nguvu mpishe.
Nicheki clip ingine
Eh?
Ay, ya, hapana, eh.
talking about how these criminals,
Mm,
Mm.
Ati ni video fulani ati how I keep the rent low
mm,
Mm.
in my neighborhood.
mm,
Yeah.
Rent inafungua dirisha inadilisha kaa saba alafu inadilisha kaa area kama hiyo,
mm.
Yeah, watu wataki.
rent will forever be
Ay, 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 ay.
Ina sound kuna
Yeah,
Mm, mm,
insecurity. Yeah.
so raya kama hiyo
mm, mm,
Mm.
unajua pia hiyo ni shameful, you guy. Unajua that's a shameful crime, eh?
Yeah.
Unajua hiyo raya ingetoka tu juu imefanyiwa favor, ingezama iende hata ingekuwa ungecheki
Mm.
mm.
crowd ihepe crowd.
Yes.
But the fact that
Ah, lakini ukiona stunt kama hizo za crowd jua either vile umesema ni kamobilize ka siasa, jua wanasiasa ndio hupenda vitu kaa hizo, highlights za
cause
Mm, mm.
crowds.
the fact that ilienda straight to your crowd, ni kumaanisha iko shameful.
Mm, mm, mm,
Haiko shameful.
Haiko shameful, haina remorse.
Ilikuwa welcomed. Ilikuwa welcomed vizuri kabisa.
Yeah. Hizi ni zile raya utasikia maybe akibonga in his mother tongue somewhere, aseme like sio ashakuwa mtu mkubwa sasa.
mm, mm, mm,
Ilikuwa welcomed jo.
Yes.
mm, mm,
Hii ni Kenya. Anyway.
Yeah. So kuna hiyo.
mm,
So with this kulikuwa na ile rumor ilikuwa na go round that Jowie iko free. So do you believe Jowie iko free?
Jowie anaweza kuwa free, you guy.
Mm.
Kama hizi ni zile raya zimekuwa pardoned, you guy.
mm,
Mm.
Jowie inaweza kuwa, but si hizo si nini vitu zinafaa kuwa nini in public domain.
Public. Sa hapa Kenya sijui vile wanaifanyaga.
Yeah. Juu
mm,
Yeah.
sasa kama tuseme akifungwa tulikaa hapo 4 hours tukisoma hukumu.
mm.
Mpaka iwateke na tulipelekwa Daro 101 masterclass ya sentencing.
Ah, lakini najua pia mambo ya jela inakuwa ngumu, mambo ya jela ni ngumu sana kujua because unaweza enda kuulizwa mambo ya mpigwa transfer. Alafu najua mtu kaa Joyce ni si ilikuwa live, si ndio?
Mm, mm. Eh.
Mm.
Ilikuwa live.
Eh, hiyo kumuona.
Si hii Raila ilikuwa life.
Mm,
Hii Raila Maraga alikuwa ameipatia life.
mm, mm.
Yeah, Ruto ndiye akasema go enjoy your life.
Oh.
Ruto akampatia lifeline.
Yeah.
Oh.
Oh my God.
Yeah, jo.
Oh, lakini Jowie you guy kama ametemwa
So
It's ni kitu tunafaa kujua.
then tunaenda ni kitu nafaa kujua na ni kitu nafaa tukitokea maandamano tukae rada jo.
Yeah.
mm.
Si ati wewe haya usicheke.
'Cause hata cheka na sisi. Mm.
Nishamwona na AK jo kwa picha. Si ati nishaimcheki na gun fulani na kani mtu anajua kuoperate weapons na unajua Ruto na nida.
Mm, mm.
Si unajua raya kaa hizo sababu ukiangalia hata hiyo documentary ilitokea watu wanaangalia makarao wanawaletea noma, so wananeed watu wa kufanya hizo job za kifala kama hizo protest.
Mm. Mm, mm. Yeah.
So sioni reason ingine anaweza achilia Jowie. Juu ya Jowie naye imekuwa juzi jo.
Anaweza mwachilia. 'Cause Jowie atamwachilia Jowie hivi.
Kulikuwa hata na ruma. Kulikuwa hata na ruma.
Let's say Jowie alikuwa chalia ule dem, si
Yeah.
Mm, mm,
ndio? Maribe mwenyewe ni best na Itumbi.
mm,
Haujui kwa dem bado alikuwa amenokira.
mm,
Hatujui, najua. So kama alikuwa ameinoki aseme like, oh, just forgive him, he's my friend. Alafu unajua pia nani anatafuta points. 'Cause Itumbi waga inasemekana amenoki Maribe. Ni Maribe ndio akwage ali friend zone raya.
mm.
So since raya ime friend zone inaweza amua, let me just release him so that you can release me from the friend zone. Yeah, inaweza kuwa hivyo. Alafu tuanlishwe raya kaa hii.
Eh, eh. Mm,
Ikikuja itadili na sisi protesters thoroughly.
mm,
Inakutandika risasi ingine.
mm.
Umetokea pale uko, oh, Ruto must, hata ufumalizi ni Ruto must. You go unaipata ukiwa heaven ama hell uko shit.
Eh, si ndio? Alafu pateta yeye ndiye amepatiwa aongoze makara wengine ndio awa discipline you guy.
Yeah.
Eh, unaangalia mwenye anapeana orders za shoot Johnny Jowie.
Yeah.
Ai,
So, yeah.
Nani alikuwa release time ya Yesu? Kuna ile raya ilikuwa released.
Si Barabas.
Sini Barabas. Ah. Ni Barnaba. Barnaba ndiye aliachiliwa.
Yeah.
Ni Barnabas ama ni Barabas?
Ah, si ni Barnabas.
Oh, ni Barnabas.
Eh, aliachiliwa Yesu Huyo ndiye alikuwa mwizi.
Watu walisema hao ndio Huyo ndio watu wanataka.
Yesu alikuwa innocent. Eh.
Yeah. The same. Inakaa crowd mentality jai change.
Yeah. But hii hata sijua crowd mentality. Hii mi bado ina go to William Samoei Ruto. We mwenyewe.
Hizo mapardon zake lakini zinashtua manzi. Ukiangalia kwa yeye ndio president, hata Uhunye sidhani kama alifanya vitu za ufala hivyo.
Jo, so kuna jisi jo. Unajua kuna crimes mi sikuwadanganyi. Mi kuna crimes naweza understand jo. Raili bakuku. Hata Raili na jisi kuku nitaiachia jo. Lakini binadamu, sijui kama una understand binadamu.
Binadamu, yeah.
Like mtu ata unajua kuku itasahau. Sifikiri kuku iko na brain inaweza kumbuka kitu ile happen 14 years ago. Unacheki? A human being hata isahau maparo wake.
Juu mtoi ni ngori cause, yeah.
So maparo wa huo dem wanafaa kutembea kwa hiyo village, 'Cause don't forget, si ati ni watu wa rich, si ati wataishi kwa neighborhood ingine. Watakuwa wakiona hiki kifala kusikilipitiaga kwa kejao, walikuwa na kitrust pitia kwa kijao kikanajisi. So wanafaa kuona na hiki kifala kwa village, wakijua kilifanyia mtoi wao kile kilimfanyia. Alafu on top of that, hii fala ilikuwa released na the President of the Republic of Kenya. Sijui kama una understand how impactful that is.
Yeah,
Unajua raya kama Sonko ama raya kama Wamatangi ilikuwa released by corruption. Unajua hizo? So hizi raya zilikuwa released by corruption. So ni raya hata iwezi kutishia kwa streets, 'cause ni raya government ikichange, unajua msaiza kama iko like, "Sonko, rudi shimo la dawa, Wamatangi tunarudisha ye Britain." Unacheki hizi raya, something can happen. Unajua ziko totally free, zinafikiriaga ziko free lakini haziko free. Unaingia pale juu kwa Sonko, uko like, "Okay, sasa turudishe pesa yote ya serikali kwa serikali, alafu wewe tukurudishe wewe mwenyewe ni mali ya serikali."
Hiyo kesi yao unajua ni funny sana. It can be solved easily. Juu we also had the same about Ong'ondo.
Yes.
Ong'ondo, unajua they had to bury Sospeter.
Yeah. Sospeter Joma.
Sospeter Joma, unajua debt collectors walienda kwake. Hiyo time alikuwa sha move to Meru. But sasa akitoka hii area ya kwake juu ya madeni, he had to kill one. So Yeah.
Oh, hii jina ilichenjiwa juu ya deni. Oh.
Sospeter Joma.
Two things, deni and allegedly ati yeye ko form, no, ye alikuwa form 2 dropout.
Na ile story ya doti. Yeah.
Yeah. So now if kama umesoma na if you're vying for an electoral seat, si wanataka makaratasi zako?
Yes.
Yeah. So Sospeter couldn't cut it. Sospeter, he was illiterate na he was also escaping.
Oh, hiyo ni Sospeter Joma.
I know, I know, I know.
Sospeter, kuna sikiza jo, kuna Sospeter Ogada. That's my dad. Sauce.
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 We're not talking about sauce.
The only shida hiyo sauce ni yako wa sauce. Lakini sauce alikuwa amesoma. So hii raya ni illiterate mbaya.
Yeah. So debt collectors walienda wakaonyeshwa kaburi ya Sospeter.
Yeah.
Yeah, Sospeter Ong'ondo. Yeah. Unajua ni very easy. Unakuja tu na court order excavation. Yeah, to exhume.
Na akisema alioza.
Na wazaje na ni kitu majuzi.
Hiyo raya.
Yeah? Forensics si hizi mabodi zenye unajua skulls. Skulls will take time.
Yeah.
Skulls will take time. Ukienda kwa maybe hizi grave za kina Matangi za Sambuvi somewhere ziko.
Yes.
Ziko.
Utapata tu ni tudogi tume.
Na tumezikwa.
Unless you are a dog, you are a dog one.
Alafu unajua hii nonsense inafaa kuisha. Hii nonsense ati tuko
Yeah.
Ati umededi na uko hai.
sure na uko hai.
Na uko hai.
Life after death.
Unajua sisi wote tunajua Sonko ako na death certificate. Unajua hakuna kitu udhika hiyo. Jote ira saa ingine wagaina flaunt tu kwa Twitter. Ninaweza kutusi tu ukiitishia sema mimi nilikufa.
Hata sema is born again.
Hiyo deny, at least hiyo ni one thing taipatia credit. Hiyo deny. Inasemaga ni hizo ni innuendos. Inaitaka unajua ile jina ya Kenya ile.
Yeah, those are how to tarnish to my name.
That's what you are, an innuendos. How to tarnish my clean name.
Unajua hata sema ni born again.
Yeah. Ila ilikuwa born again, but still crime ya Sonko
Yeah.
Yeah. Na hizi zingine zilikuwa ni fraud cases.
'cause ilikuwa fraud. Sikiza. Crime ya Sonko ilikuwa ni fraud. Crime ya Wamatangi ilikuwa ni fraud.
Yeah.
Fraud unaweza kuwa released back into the society.
Yeah.
Kuna jisi haufai kuwa. Kuna jisi na kuua.
Haufai.
Hizo mbili zinafaa kuwa the same level. Haufai kurudi kwa society ever again. Inafaa kuwa hiyo ndio mwisho yako, hatutai kuona.
Yeah.
Yeah, ikisi mtu wa 4.5.
'Cause ingine ni it's even si ni that's taking away innocence ya mtoi.
Yeah.
Yeah. As in umeharibia huyu mtoi a life forever.
Umemharibia life kabisa. Hata kuja kuangalia watu wazima the same way ama binadamu the same
Forever.
Hata itu trust.
way.
Alafu pia family yao, like how they supposed to live in that village. Najua ndio kitu moja nashindwa. Najua place kama vile nimesema States, ma RSO wao move, si ndio? Because hawezi come back to the same nini. Wana movigi. So since awe ni ki RSO fulani, but sasa Kenya unarudi tu back to the same society. Hiki fala kishaget away na moja. Kimekaa miaka 4 bila ngono. Miaka 14 bila ngono.
Yes.
Alafu mna kirelease into the society.
Lazima atafanya hiyo noma tena.
Yeah.
Lazima atadu tena manze. Hapo Ruto aliblunder, manze anafaa angalia. Unajua kuna vitu zingine Ruto anadu. I think the same blunder yenye walidu ile time walikuwa wanapatiana pia zile ma awards. Unakumbuka pia wafanya the same mistake. Zile ma award hupeana. Unapata raya kaa Githeri Man imepewa na mtu hakuwa anajua ni nani. Then Githeri Man
Yeah, Githeri Man alipewa na Uhuru jo. Lakini najua Uhuru alikuwa na celebrate kushinda kura. So tuna understand.
wenyewe tunaweza elewa because huyo msee alitoa attention kwa election ikamsaidia.
Yeah. Yeah, mkicheki jo mpaka 2022 Taulo manakatry jo alifail jo. Kukara ilitokea na towel.
Kutoka na towel jo.
Nakumbuka hii guy.
You got watu try stants.
Kushe? Yeah.
Walijaribu.
Hiyo raia ilitoka kejani kiambia wife jo, hapa jo after hizi ma sponsorship zinakuja. Tutacheki, hakuna sponsorship tu Kenya tuache ujinga. But William Samoei Ruto, wewe endelea kufanya kile unafanya. Endelea. So saizi tunajua attempted kuna jisi kulikuwa na Mithika Linturi, si ndio?
Yes.
Hiyo alipelekwa kotini. Attempt ilikuwa ni attempted murder ama murder. Aisha Jumwa. Nakumbuka ilikuwa either attempted ama alikuwa na kesi.
Sio raha ilipasa ama?
Yeah, I think ilikuwa murder. Aisha Jumwa. Alafu kulikuwa na nani? Didmus Barasa murder.
Yes.
Kagombe ama Kang'ombe murder.
Mada. Yeah.
Si ndio? Huyu raia ingine umesema sijui kibora barabara whatever.
Huwa Mogoti.
Kudefile.
Yes.
Mogoti, yeah.
So yeah. And huyu ndio msee anafaa kuchange country. Huyu ndio msee anafaa kuja mbele yetu atuambie this is a country of law and order. Acheki. Na iko surrounded na raya zingine zile. Unajua nini stima ikilost?
Nini? State House.
You guy. Stima ikilost State House.
Yeah. Uliza. Umeona Kagombe ameenda wapi?
You guy unajua? Yeah, si apart from Kang'ombe utakuwa unaogopa vitu mbili. Kudedishwa kunajisiwa.
Ama kuna chizi.